Yes.
Are you fine today?
I'm fine.
Okay, today we have just an interview ni kidogo tu about the passing of Johana Ng'eno, a member of parliament of Emurua, si ndio?
Yes. Yes.
Emurua Dikirr, Dikirr in Narok County.
Dikirr. Murua Dikirr. Yes.
So Mr. John, tumeona uko na maoni gani kuhusu hii kifo cha the late Johana Ng'eno?
Yes. Kwanza kabisa nataka kutuma rambirambi kwa familia ya
Johana?
Johana Ng'eno ambaye alipata ajali ya ndege kama alikuwa katika shughuli yake kama mbunge.
Yes.
Amepotea laki, ameenda, lakini watu wa familia nampa pole zaidi. Mungu aweke roho yake pahali pazuri. Sasa nikirejelea hiyo swali lako kuhusiana na kifo chake, sasa Johana Ng'eno, kwa sababu katika hiyo bonde la Ufa kuna changamoto, kuna migogoro tofauti tofauti baina ya shamba.
Kabisa.
Shamba ndio shida yenye inaleta tofauti katikati ya jamii ya Nandi na jamii ya Masai. Sasa huyo mbunge Johana Ng'eno, mbunge alitoka Narok na ndege, alikuwa anaenda Nandi, akazungumza vizuri na watu wa huko mpaka kapea rambirambi. Kuna mchango pia alitoa huko, alikuwa katika shughuli zake. Sasa kumbe alikuwa amewekewa mtego, ati yeye ni wa one term, ati anaenda Nandi.
Yeah.
Kuna
Lakini Mr. John, si tumeona ni kwamba huyu mheshimiwa alikuwa a member of UDA. It is true.
Alikuwa member of UDA, alikuwa amechaguliwa na chama cha UDA, lakini alihama.
Yes. Yeah.
Si watu wanahama kulingana na venye maoni, unaweza hama, you have freedom of
Migrate.
tuko na umeruhusiwa kuenda chama chenye unataka.
Yeah.
Sasa kwa sababu alihama na hiyo mambo ya ndege, ajali ya ndege kupatikana katika hii serikali ambayo tulipo na katika hii nchi ya Kenya, tumekuwa na ajali ya ndege mingi sana, na nataka kuambia Wakenya hivi, huyo mbunge alienda kutekeleza mambo ya shamba kule Nandi.
Kabisa.
Juu ya mambo ya shamba hapo na Narok, kuna watu wengine wakale hapo Narok County, hapo Narok wanasumbuana na mambo ya shamba. Sasa huyo mbunge yeye kifo chake sio halali, kifo chake inafaa mkuu wa nchi, mkuu wa nchi, mkuu wa nchi na waziri wake, mkuu wa nchi, kinara wa UDA, Mr.
Nani mkuu wa nchi nani? Waelezee tu Wakenya wa nani? Nani huyo?
President, waziri wako na jamii yako, au watu inafaa waongeleshwe, kwa sababu tunakuheshimu Rais William Ruto, lakini mbona katika hii serikali yako watu wanapoteza ajali na ndege, watu wenye wanakupinga? Tumeona Ogolla alikufa na mambo ya ndege, tumeona wengi wamekufa na mambo ya ndege. Hii ndege mbona hakukuwa amenini, hakukuwa amekufa kutoka hapa Narok kwenda Nandi? Ni kama alikuwa amewekewa mitego kwa sababu mambo ya shamba hawakuwa wameelewana. Lakini mimi nataka kuambia hivi Wakenya, kuwe makini kabisa na jamii kutoka hiyo kaunti ya Masai. Narok mmenyang'anywa shamba yenu kwa muda mrefu, na mwenye anawanyang'anya shamba yenu wako saa hii venye tunazungumza mnamjua. Na nataka kuambia hivi, kama ni one term, shikeni one term. Huyo mbunge mwenye atachaguliwa, kwa sababu huyu amefariki, hawakuwa wanamtaka kwa sababu anasema one term na alikuwa amesimamia ukweli. Wakiandaa siku ya siasa, siku ya kura, chagueni upinzani kwa chama cha DCP ambaye alichukua kiti cha MCA katika kaunti ya Narok. Hatutaki mchezo katika kaunti ya Narok. Walimuua, mnajua mbona alimuua? Walimuua ili akufe, waweke mtu wao achukue na chama cha UDA. Na chama cha UDA si amekufa kama alikuwa amehama. Na huyo mwenye atachukua sasa hivi mtalia. Kitu cha kwanza mbunge kuchaguliwa hapo na chama cha DCP, hakikisha hiyo shamba imerudia kwa sababu mambo ya shamba ndio imefanya huyo mbunge ameuawa. Huyo mbunge alikuwa na maofisi ya kutosha, mbona anatoka huko anakufa? Hivyo ndio Ogolla mwenye alikuwa ametumwa huko na kinara wa inji, akaenda Elgeyo Marakwet, akaenda Uasin Gishu. Kutoka huko venye nani alikuwa venye huyo mbunge Ng'eno, Johana Ng'eno alikuwa ametoka, sasa alikuwa anakuja Narok.
Hivyo ndio Ogolla alikuwa anatoka Elgeyo Marakwet akikuja wapi? Nairobi. Sasa wanaweka mitego huko. Ndio maana jamii katika hiyo wako na bunduki, wako na silaha. Hizo mitego jamii wako nayo katika hii. Nataka kuambia Wakenya hivi. Serikali tulivyo nayo sasa, angalii mambo ya Kenya. Jamii wamejaa na sword. Jamii wamejaa na mitego. Waezi chukua kwa nini? Msimame dara kwa sababu ili muweze muokoe katika hiyo county na rasilimali yenu irudishwe. Watu wa Maa, jamii ya Masai, hakikisheni mmechagua mtu ambaye alikuwa katika upinzani kama huyo mbunge wenu. Asanteni sana.